Show me. I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
I'm very shocked. Even myself, I was so shocked. Naona watu wakisema Sama, chunga huyo mtu. I want to know, me myself, when she told me that anataka nimpatie chance, nilisema ni vizuri because watu wengi wamekuwa wakiuliza kwani Liz hakukufa, kwani kuliendaje, kuliendaje? Liz, how did you get into business ya kuuzanga bone marrow? Because right now umemaliza watoto wengi, hata si watoto pia watu wazima. How did you get into that thing? Na right now you're coming here kusema kwamba ulipitia. What exactly do you want, Liz?
Samaritan, wacha nikuambie. Mi nilikuwa nafanya kazi yangu kama kawaida, kazi mzuri, kazi yenye haikuwa na story mob. Uji nilikuwa napika uji poa, uji yenye haikuwa na story mob. Until nikapata clients wenye wanawork na government, watu wakubwa. So wakakuwa marafiki zangu, wakakuwa supporters wangu, wakunipromote, wananinunulia job saa zingine, tunasaidiana kikazi. Hapo hapo walikuwa wawili. Hapo hapo sijui vile kulienda Samaritan. For real I don't know. Sijui. Sijui vile kulienda. Nikakuwa si mimi Liz. Nikaanza kufanya vitu. Okay, sijui kenye nilikuwa nafanya. Nimekuja kurealize baadaye ati kuna vituko nilikuwa nafanya kama hizo za kiunyama, sijui kinini. Yani hata Samaritan, I don't know. Sijui niliingizwa wapi, ni kama niliingizwa kwa mashaitani ama niliingizwa wapi, yani ni kama nilikuwa na worship. Sijui nitasema ni devil. Yani hata sijui nitasema nini Samaritan. Ushaijipata mahali ni kama spirit yako ilichukuliwa. Si wewe tena. Unaona body ni yangu, huyu ni Liz. Lakini kenye iko ndani yangu si mimi, kenye nafanya huku nje si mimi. Na nilikuja kujua hivyo aje tukiwa huko kwa cell. After nimeteseka hivyo vyote, kuna mapasta walikuwa wanakuja huko, watu wanahubiriwa, kulikuwa na hawa watu wa kuombeana na nini, mapasta. So mimi nilikuwa nimefika mahali nimejuta juu ya hiyo kuteseka. So nikaanza kujiinvolve na hizo vitu za church sasa ya huko prison. Nilienda hivyo nikaombewa, nikaombewa, nikaombewa Samaritan. Ushaisikia kitu imekutoka? Ushaisikia like sijui ni kama ulikuwa umebeba mzigo mzito alafu kitu tu imetoka once, alafu niko like nafanya nini huku? Mbona niko huku kwa prison? Nafanya nini? Nilifanya nini? Mi Samaritan nilipewa story hata siamini ni mimi. I don't know.
So when you were doing all this thing, what benefit were you gaining? Kuna wakati tulikuwa kule kwenye chamber huko tukifanya mission na maofisa, tukapata mayai. Yale mayai mlikuwa mna kule kwenye hiyo cave, yalikuwa mayai ya kufanyia nini?
Si hizo ndio mayai zilikuwa zinatupea nguvu za kuworship huko Kenya. Hata saa hii nikiweza ambiwa nifanye hata naona hapana. Hata sijui ni nini hizo nilikuwa nafanya. Sioni kama ni mimi. But hizo mayai sasa hiyo siku nilikuwa najua tulikuwa tunapewa hizo mayai ndio tunazitumia kama nguvu ya kufanya spirits mbaya mbaya na nini, ndio zinatupea nguvu. Hizo ndio zilikuwa zinatupea nguvu.
Right now, Liz, you are out of cell. Umetoka na njia gani? Because watu wanasema ya kwamba umepeana hongo, watu wanaongea vitu, wanasema, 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 wanasema. Naona messages mingi sana, watu wanaongea vitu vingi sana. Watu wanasema ya kwamba unatupima. How did you find your way out from the cell? Does it mean that umehongana tena, Liz?
Hapana, sijahongana, bado kesi inaendelea, lakini nilitoka na bond. Bado kesi iko. So hiyo bond ndio imenisimamia saa hii. Na that's why unaniona niko nje.
Kesi yako inasikizwa?
Until lawyer wangu atani advise the way forward. Yeah, kesi bado iko.
Uliniambia kuna siri mingi sana ungependa kuzispill hapa. Unaweza ziongea hivi sasa, sababu ulisema kuna siri mingi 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 sana ambazo uko nazo.
Asante. Samaritan. Nasikia tu sina nguvu hakika. Niko na mambo mingi sana naweza ongea. Na niko na siri mingi sana naweza.
I asked you about these big, big people in the government. Ukaniambia that you are ready to mention them.
Samaritan, ni saa hii tu mnaniona hapa na that's why nimekuomba ruhusa uache tu nikuje hapa niongeleshe watu ndio wajue sio mimi. Soon, na nakupromise lawyer wangu anashughulikia hizo story. Soon utawaona wakitangazwa kwa television juu hiyo story bado inaendelea. Ndio mjue sio mimi, si mimi nilitaka, si mimi nilikuwa nafanya hizo mambo. Kuna hawa watu wa government wenye walikuwa wamenifanya nikuwe kama shetani ama sijui nitasema nini. Hao ndio walikuwa wananitumia. But very soon na nakupromise utawaona wakiannouncewa kwa TV.
Please, ulisema unataka kuongelesha watu. You think that these people can forgive you for what you did? You came ukajaribu kuingia huku kuroga mpaka studio yetu pale mbele, ukiweka madawa, ukiweka madawa. What were you trying to do? Because mi sijaipata nafasi ya kukuuliza. Mi nilikuwa nataka kujua, what did you want to do to this studio?
Acha nikwambie Samaritan, unaweza letewa, acha tu nikupee example before nijibu hiyo swali. Rafiki anaweza toka na huko tu akijifanya rafiki yako ama akijifanya mtu anataka kukusupport kwa biashara. Maybe akuletee watch kama hii ama chain. Eh? Saa hiyo ashakubadilisha, si wewe tena, si Liz mwenye mlikuwa mnajua Liz mzuri. Ni kitu tu ilikuwa imeingia ndani yangu. Hiyo yenye unasikia na sikujua, nilikuja kurealize baadaye hawa watu wa government, hawa marafiki zangu, kuna kenye walikuwa wametumia. Kuna kenye walikuwa wametumia yenye sikujua imenibadilisha. I don't know. Hata hizo stories zenye unaniambia za kunini kuharibu ofisi. I think tu nilikuwa tu nafanya vitu out of my mind. Sikuwa najua kenye nafanya. I think
What benefited you by sending police to kill Frank? We're collaborating with Officer George hadi mkafika mahali mkaua mpaka Frank. Nini iliwa benefit na nini?
Unajua sasa hawa marafiki zangu walikuwa wananiambia lazima angeuliwa ndio hizo ma evidence zisijulikane. Hakuna kitu mimi nilibenefit. I think hao wenyewe ndio walibenefit, sio mimi.
Guys, we believe in God as Eastern TV. And kujaifika mahali mimi nikawa ya kwamba ati naogopa mashetani ama vitu kama hivi. Wakati mtu ameniomba nafasi anasema ya kwamba anataka kuja kwenye studio aongelesha watu, mi nilisema ya kwamba I will give her the chance. And right now as we talk, nyinyi mmesikiza Liz na anasema ya kwamba ako na vitu vingi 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 sana. Immediately kesi yake ikishaisha pale kwenye lawyer wake akimpatia nafasi, atakuwa akiongea vitu mingi because amesema ya kwamba si yeye alikuwa anafanya hizi vitu. Na wakati aliniomba nafasi, mi nilisema that I will have enough security because our studio has security, and then I will give her a chance to talk to you. Naona watu wakisema Samaritan kitakulamba. I believe in God. Vitu vyote ambavyo vimefanyika, mimi naamini Mwenyezi Mungu. Our studio is guarded. Kuna guards ambao wanakuja wanakuanga hapa security, people who are armed.
So when I'm bringing Liz here, of late you've not heard me nikisema ya kwamba niko na issues za studio. Let me take this chance. Hii kitu imefanyika with a reason. I'll be giving you a chance to call. Eh? I'll be giving you a chance, guys, to call. But kabla mpige simu, on 8th of November, we will be celebrating our eighth, not our eighth, our fifth anniversary pale kwenye Children's Home maeneo ya Machakos. And we have thought it's good if we engage each and every person ambaye ako hapa. Hii story ya Liz, mi mwenyewe ilinishtua. And me bringing her here, sijamleta ndio nyinyi muweze kumtukana. Sijamleta ndio nyinyi muweze kumsamehea. Sijamleta ndio nyinyi muweze kufanya ati we have some negativity. Nimemleta hapa so that you may know the side of the story, because so many people wamekuwa wakisema kwamba Samaritan, we would like to know where is Liz? Liz alienda wapi? Na mimi wakati alinipigia simu nilisema ya kwamba tutaishi kujificha ficha. Unaweza kuwa tu uko town ukitembea tembea, upatane na Liz, utoroke. Because mtu kama amereleasiwa, hebu tell me, did I do wrong kuweza kuleta Liz hapa? Because people are, watu wananikemea. Watu wanasema, yeye aliniambia kwamba anataka kuongea na watu. Mi ni nani? I said that I will give her a chance. So let me announce this tukiendeleanga, because I'll be giving you a chance to kuweza kupiga on 8th of November. We'll be visiting a children's home, a children's home that all of us, we are welcome, because we want to celebrate the lives ya watoto ambao waliweza kufariki during that mission ya Liz, watu ambao waliweza kupata watoto wao. We want to celebrate our 5 years in the social media in style and in a way that you will be, utakuwa unafurahia, unasema ya kwamba hata kama kulifanyika hivi, tuliweza kusaidia watoto kadhaa. It's on 8th, it's our 5th anniversary. Now, in case you want to be part of this project, we need so many things. Tunahitaji kuwawekea, the children's home name is Sewafu Children's Home. Iko located kule maeneo ya Ukambani, ukipita Donyo Sabuk mbele kidogo. And it's a free day whereby all of us, we are supposed to be celebrating together. So if you're there and you would like to be part of us, kuenda pale, we will be cooking chapati. Tunahitaji kuwawekea vioo za nini, vioo za dirisha. If you want to be part of this, you can contact us. Iwe you want to maybe kutoa nguo zipelekea watoto, the number iko hapo. We have good hearts. Sasa nyinyi mnaonanga Eastern TV, it's not Samaritan Donyo Sabuk, wapi huko ni home, naweza taka kufika. Anastasia Kavuli, you are very much welcome. Donyo Sabuk, kutoka Donyo Sabuk town ni mahali unaenda kidogo, ni kama unaenda njia ya Yatta, but from Donyo Sabuk, watu ambao wanatoka Nairobi will be organizing on how you can be carried. Tutakuwa tunachukua Nissan ama tunachukua basi ambayo inatoka hapa inaenda all the way hadi wapi kule. So tuko na slot ya watu wangapi? Tuseme around 60 people kwenye hiyo children's home, people who can cook, people who can watu ambao wako pale it's a good day ya kuweza kumingle na sisi. So now Liz Purity Kavura, the number is 0728. The children's home inajulikana kama Sewafu Children's Home, iko maeneo ya Machakos.
Love that you show me,